Kenya imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya Kiswahili ulimwenguni. Mwaka jana, Umoja wa Mataifa uliteua tarehe 7 Julai kuwa siku ya Kiswahili duniani, siku rasmi ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili. Kiswahili ni lugha inayokuwa kwa kasi na iliyo miongoni mwa lugha 10 zinazozungumzwa na watu wengi zaidi duniani.
Ni tunu kubwa ambayo ni sisi nasi tunafaa kujitoa muhanga kuisherekea siku hii. Pili, Kenya ni lugha rasmi. Pili, ni lugha ya taifa. Na sasa tatu, imekuwa lugha ya kilimwengu. Kwa hivyo tunaposherekea kupanda daraja kwa lugha ya Kiswahili, tunafaa tupange mikakati kabambe, kwa sababu lugha hii ni sasa itakuwa ikisherekewa kila mwaka.
Shamra shamra za siku hii zilianzia eneo la Mapembeni, Mombasa, kwa maandamano ya amani pamoja na msafara wa gwaride hadi katika ukumbi wa Swahilipot. Lengo likiwa kuhamasisha jamii juu ya umuhimu wa lugha ya Kiswahili hapa Kenya. Kauli mbiu ikiwa ni amani, utangamano na maendeleo ya Kiswahili Afrika Mashariki.
Mwaka hunu mwezi wa 8 tutakuwako na uchaguzi nchini Kenya. Kwa hivyo tunataka kuhimiza Wakenya waweze kuwa na amani katika uchaguzi wao, waweze kuwa wametangamana, wasibaguane kwamba huyu ni mweupe ni mweusi, huyu ni wa kabila hili ama kabila lile. Na mwisho kabisa tunawaambia kwamba yote haya yakikamilika, tutakuwa na maendeleo, na maendeleo haya na mambo haya matatu yote yanaletwa kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Kwenye sherehe kuu za kusherehekea siku hii katika ukumbi wa Swahilipot kulikuwa na shughuli nyingi, yakiwamo midahalo na mijadala ya lugha ya Kiswahili, mashairi, burudani ikiwa ni pamoja na taarab na kirumbizi, pamoja na maonyesho ya Kiswahili kwenye upande wa vyakula, mavazi, samani, vitabu, vyombo vya Kiswahili kama vile vyungu na vyetezo.
Tunafurahika sana sisi Waswahili, manake kila mahali walikuwa wakifufua mambo yao, ila kwetu kulikuwa hakuna watu wa kusimamia. Watu wengi wamekwenda kwa lillah na likuwa, lakini ilipokuja wakati ikawa sasa watu wakavunda yale mambo na mila zetu na desturi, ikaonekana sasa haifai. Ingawa sasa mtoto akimwangalia akwambia yamepitwa na wakati. Hayajapitwa na wakati, bado mambo ya kale yakiendelea.
Wanafunzi pia walishirikishwa kwenye onyesho lao maalum kupitia mashindano ya insha na mashairi, na pia wakaweza kutumbuizwa kupitia hadithi na chemsha bongo kwa minajili ya kujenga msingi bora wa lugha ya Kiswahili hapa Pwani. Sherehe hizi zitaendelea kwa siku 2 zijazo, ambapo kutakuwa na maonyesho tofauti ya kitamaduni kwa wanawake na wanaume, jambo lililowafurahisha wapwani na wananchi kwa ujumla.